Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa bila kupoteza wakati. Baada ya mechi kuweza kumalizika ya Mapinduzicup pale Zanzibar full time, Simba Sports Club na Zimamoto. Simba Sports Club imefanikiwa kuwazima hawa Zimamoto kwa magoli 3-1. Goli la kwanza lilipatikana dakika ya 4 tu ambapo John Raphael Bocco alifunga goli lapo kwa shuti ambayo ilienda moja kwa moja kimiani. Lakini pia Shiboub dakika ya 9 tu baadaye katika kipindi cha kwanza akaandikia goli la pili. Hadi dakika 45 Simba ilikuwa inaongoza magoli mawili, lakini ndani ya dakika 45 hizo Ahmada dakika ya 28 akaidhihirishia kwamba Zanzibar hawako kimasihara. Zimamoto wako vizuri sana na kiukweli leo wameupiga mwingi. Ahmada dakika ya 28 akaandika 2-1 hadi mapumziko. Lakini katika kipindi cha pili Ibrahimu Ajibu akawatumia uzoefu wake na upele wake na uchezaji wake mzuri kabisa na kuidhihirishia Simba kwamba yeye hayupo kwa bahati mbaya kwa kuiandikia goli dakika ya 53, Ajibu dakika 53 katika kipindi cha pili. Lakini pia leo katika mechi hii hapa kwa mara ya kwanza kabisa akaingia mchezaji wao mpya mpya baada ya kutoka Hassan Dilunga, akaingia Luis Miquissone huyu mwenyewe kabisa, na akaingia na kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga, na mwisho siku kaonesha kitu alichonacho. Tuendelee kusubiri, labda atakuwa na mengi zaidi ya haya ambayo yeye yuko nayo, ama inakuwaje? Sisi ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa, na hayo ndo matokeo. Ina maana timu hii ya Simba itakutana na Azam FC, itakutana na Azam FC katika nusu fainali. Nani atatoboa? Zote za Tanzania bara, timu zote za Zanzibar zimetoka. Je, katika mechi ya saa 2:15 ya Yanga na Jamhuri nani atashinda? Tuendelee kusubiri na kuona itakuwaje. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu.